Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa taarifa hii hapa kuhusiana na tukio lililotokea usiku wa kuamkia leo ambapo gari la wafanyakazi wake lilivamiwa na wananchi baada ya kudhaniwa kwamba ni watekaji. Taarifa hiyo inasema ufafanuzi kuhusu shambulio la gari na watumishi wa TRA katika eneo la Tegeta kwa Ndevu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika kuutaarifu umma kwamba gari yake yenye namba za usajili STL 9923 ikiwa na watumishi watatu katika doria za kawaida za udhibiti na ukamataji wa magendo na magari yaliyoingia nchini kinyume na taratibu za forodha na kutolipiwa ushuru, imeshambuliwa na watumishi kuumizwa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu tarehe 5 Disemba mwaka 2024 usiku. Kadhia hii imetokea baada ya watumishi wa TRA kubaini kwamba gari namba T229 DHZ aina ya BMW X6 iliyoingizwa nchini kinyemela bila kulipa kodi za serikali stahiki kwa mujibu wa sheria na kufuatilia kwa lengo la kuikamata ili kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za kodi. Wakati watumishi wa TRA wanatimiza wajibu wao, walihusishwa na kitendo cha utekaji kilichopelekea wao na gari kushambuliwa. Mamlaka ya Mapato Tanzania inawapa pole watumishi wake waliojeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao pamoja na wengine wote waliojeruhiwa katika kadhia hii na kuwaombea wapone kwa haraka. Mamlaka ya Mapato Tanzania inauhakikishia umma kuendeleza kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Tukio hilo lilianza kupostiwa na Malisa jana usiku, ambapo alitoa taarifa hii akisema kuwa, akiweka picha za gari hilo ambalo limepigwa na mawe Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam, watu waliojitambulisha kuwa ni maafisa wa TRA wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser wameblock gari binafsi aina ya BMW X6 yenye namba za usajili hizo ambazo pia TRA wamezitaja na kumtaka dereva ashuke, wanamhitaji. Dereva BMW amegoma kushuka na kuamua kufunga vioo na milango yote. Kwa kuwa gari lililodaiwa ni la TRA lilikuwa limemblock, ulitokea msongamano mkubwa eneo hilo. Dereva BMW alipiga kelele kuwa watu hao wanataka kumteka, ndipo wananchi walipoanza kuishambulia kwa mawe gari hiyo iliyodaiwa kuwa ni ya TRA. Walipoona mawe yamezidi, wakaamua kunusuru roho zao kwa kukimbia, lakini inasemekana wamegonga mtoto mdogo. Hali hiyo imezidisha hasira kwa wananchi ambao wameendelea kuishambulia gari hiyo kwa mawe na kujeruhi waliomo ndani hadi polisi walipofika kuwanusuru. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.